Where are the others? Wengine wako wapi?
Walifukuzwa fee leo asubuhi.
Kuna wale niliambia deputy asifukuze wenye sikutandika last time. Mbona deputy naona tumeanza kuzoeana sana na yeye.
Hey, unajua vile walikuwa wamefurahi?
Nilikuwa nataka kuwatandika leo.
Hey, kwanza vile walisikia leo hawatendi hiyo lesson yako, hey, walifurahi.
Oh, that's good, lakini lazima masomo iendelee hata kama wako wapi, lazima tuendelee na masomo. Unajua mi nataka kumaliza syllabus mbio.
Mi peke yangu.
Eh, utasoma peke yako, lakini nataka nikufunze kutafuta pesa. Si eti nakufunze hiyo, unajua masomo isaidiagi sana.
Oh, leo hatusomi vector.
Si eti masomo ni mbaya, lakini masomo isaidiagi sana. Leo nataka nikufunze kutafuta pesa, ukuwe kama mimi. Mapema ukiwa hivi kiata, nataka uache shule, sawa?
Hey, kuna nini?
Unajua inafanya kama side hustle. Sasa nataka juu sina marker pen. Geuka hivi tu, tunasomea kwa ile chalkboard leo. Leo tunasoma upside down.
Oh. Hey.
Vitu zinakaa upside down.
Oh, kuna curriculum ingine.
Sawa?
Sasa kaa wapi?
Eh, leta kiti hapa.
Okay, sawa.
Bring your seat here. Hakuna haja upite process mingi ya education ndo upate pesa. Sawa?
Mimi nilikuwa nafikiria leo ni kujibamba peke yangu.
No.
Ai, teacher, kwani ni chemistry tena?
Hapana, si unajua mi naitwa Mr. Mi ni Mr. Chemutai. Chemutai.
Ai, ulikuwa umeniconfuse.
Mi napenda kuconfuse sana students wangu.
Changanya.
Hizi leo nitazitumia kweli? Haizi situmii.
Ai, teacher, unaona
Acha tu zikaa hapa kando, ikibidi ndo nitazitumia, si ndio?
niko tu peke yangu shule.
Wewe nijui. Today we are going to learn about realestates.ke, realestates dot it is again
KE. Realestate.ke.
realestate.ke, lakini kuna link nitakutumia, so sio lazima usearch hii, na nikiweka hii video nitaweka link kwa first comment, kwa ile comment ya kwanza nitapin pale juu, kuna link nitaweka hapo, utafuata tu direct uingie. Sasa what is this realestates.ke? Ni company ambayo ni ya investments. Ni company ambayo ukiweka pesa yako pale, ukiweka kama for example kama ni 10,000, after 48 hours itakuwa imekupatia profit ya 6.5%. 6.5% profit. Hii max ndio ulikuwa nayo hesabu juzi.
Hi teacher.
Hey, ulikuwa na hii max. Sasa hiyo real estate inakupatia 6.5% profit after umeweka pesa. Let's say for example umeinvest 100,000. 100,000. 6.5% ya 100,000 ni ngapi? Can you come over here and do this sum?
Hi teacher.
Fanya hiyo hesabu.
Okay, here tunasema 6.5 divide by 100 times 100,000.
Yeah. Yeah. Eh.
So hapa tuna cancel 0 mbili na 0 mbili, alafu tuna cancel hiyo, alafu tuna cancel hiyo decimal, alafu inakuja 60
Yes. Ehe. Yeah. 6500 correct.
6500.
Kumbe hesabu ya pesa unawezaga.
Ayo usinichezee.
Nilikuwa nishatayarisha kiboko. Nilikuwa nataka kukupiga miti, acha bado ikae kando. Sasa unaona umetengeneza pesa ngapi within 48 hours?
6,000.
6500. So after 48 hours kwa real estate yako account utatumiwa message uambie your shares have matured. Uwekewe 106 500 shillings. After hapo tena una buy shares zingine. Sasa nataka kukuonesha vile utafungua account.
Eh.
Utakuja nikuoneshea hapa ama kuje?
Unatakaje teacher? Si ya boss.
Ehe. Acha nikuoneshea hapa. Si uko na simu yako hapo?
Sawa.
Sasa acha nikutumie link. Unajua nimekuwa nikitafuta namba yako hujai nipe. Sasa nisaidie na namba yako nikutumie link.
0783 194.
83 194.
Napenda cake kuliko chali yangu.
Kuna link imeingia hapo, hebu ifinye. Imekupeleka wapi?
Nasema niweke details zangu.
Siweke majina, si unaandika jina kwa hiyo exam.
Sawa basi.
Na email pale. Unaona imekupeleka wapi? Unaona imekupeleka kwa account yako ya real estate.
Hapa kwa real estate.
Uko na pesa ngapi hapo?
Eh. Niko na zero.
Zero juu ya deposit. Sasa ku deposit unafinya tu hapa kwa deposit, unaweka amount na pin. Uko na pesa ngapi kwa M-Pesa?
Niko na 40,000.
40,000. Unatoa wapi hiyo pesa yote? Hata mshahara yangu ifiki hapo. Wewe na unajua nakushuku sana.
Unacheza na
Sasa una deposit hiyo 40,000 kwa hiyo account. Weka pin tu direct, kudeposit ni rahisi. Si unaona zisha reflect hapo juu. Sasa hapa chini kuna button ya kubuy shares. Finya hiyo button. Buy shares za 40,000. Unaona inakuletea pesa ngapi after 48 hours?
42,600.
42,600. Sasa 48 hours zikiisha, real estate wanakutumia message, wanakudeposit hiyo pesa kwa account. Unakuja tena unafinya buy shares, unanunua shares zingine. Sasa within zinaenda tu zikiaccumulate, zikimultiply.
Zinaendelea. Zikimultiply. Also after hapa itakuwa 6.5% of 42,600.
6.5%. Yes. Yes, 6.5% zinaenda tu zikipanda.
Hui, kitu sikuwa najua.
Sasa unajua lazima nikuchanue peke yako. Juu mimi nimeona kwa education, hauna, unajua kwa education hauna bright future.
Haungetuchanua si wote.
Uko chini sana.
Sure. Unapenda kuchoma.
D minor hii haiwezi kusaidia, lakini naona uko na pesa hapa.
Unapenda kuchoma.
Alafu hii company ukiinvite mtu, invitation link ndo hiyo, unapanda tu hivi juu kidogo ndo hii hapo. Unacopy hiyo link, ukiinvite best yako unapewa 4% ya ile pesa yenye ana invest ya kwanza.
4% yote.
4% ya ile pesa anaweka ya kwanza. Kama akiweka 100K, 4% ya 100K ni ngapi? Napewa 4,000 yako. Venye nimekuinvite hivyo unaona nimepata hiyo 4% yako pia, hiyo 4% ya 40,000.
Zote. Ndio maana hukujangi lessons zote.
Mimi hapa nimejificha tu kidogo juu nafanya passion yangu. Teaching is my passion. That's why nilikuja nafanya teaching.
Teaching is your passion. Hata wewe uchukui salary.
Salary nachukua tu ya kukunywa tu chai na kufanyia vitu zingine tofauti tofauti.
Na salary yote. Sawa.
Ni nini hujajua? Kuwithdraw. Kuwithdraw tu ni rahisi.
Nilikuwa
Kuwithdraw unafinya tu hapo withdraw, unaweka amount yenye unataka kuwithdraw, zinakuja direct kwa M-Pesa instantly, immediately.
Oh, nilikuwa nashindwa. Hii pia ni food.
Sasa mimi nimemaliza kazi yangu, lakini leo sijatandikana. Acha nikutandike kidogo.
Ai, lakini utanitandika
Ha, lazima nitandike.
na nimepata hesabu.
Si unajua mi class yangu ishagi kama sijatandika.
Na nimepata hesabu.
Unajua class yangu ishagi kama sijatandikana.
Si nimepata hesabu teacher.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Si nimepata hesabu.
Kaa vizuri, ukifurahisha mwalimu hata kutandika.
Hata kama nilipata D minus, nimepata hesabu.
Kaa vizuri hivi. Nimtandike ama acha mafans waniambie kama nafaa kukutandika, nitakutandika kwa part 2. Nimtandike ama nisimtandike? Hiyo nitafanya part 2. Tutaonana wewe, tutapatana.